Namna mafaili tofauti tofauti jinsi yalivyo, yana nini ndani. Tukaingia kwenye source, tukaangalia kwenye app kuna nini. Kama tunavyoona hapo kwenye app kuna app.components, kuna app.html, kuna app.module.ts.app, kuna app.css hiyo, kuna main.ts. Mafaili mengi yote, sio kama yote tutakuwa tunatumia. Sisi tumetumia sana, hata kwenye tutorial iliyopita tumetumia app.modules.ts na muda mwingine utakuwa unatumia app.components. Sasa tukaangalia pia katika assets, nikasema kuna nini humu ndani ya assets. Ukiangalia kuna icons na images kama tulivyoona, nilikwambia inakuwa na images na local static files. Lakini pia tukaangalia kwenye pages ambapo tuligenerate page wengine wenyewe moja mpya ambayo inaitwa mengineyo, lakini kuna pages ambazo tulizikuta kama about, kuna contact, kuna home na tabs page, na vyote tukaangalia ndani vina nini kutokana na ile template yetu tuliyochagua ya tabs. Na nikasema kwamba unapokuwa na create file mpya itakuja na mafaili manne: .html, .module.ts, .uscs ambayo ni advanced CSS, lakini pia kuna .ts. Sasa kwa nini haya mengine labda kwa mfano about yana mafaili matatu tu, .html, .css na .ts? Ni kwa sababu bado yana inherit zile version 2 na 1 ambazo zilikuwa zinakuja mafaili matatu, yalikuwa mpaka ili uweze kunavigate kwenda kwenye page nyingine ni lazima kila page uinclude page nyingine. Kwenye Ionic 3 hicho kitu hakipo, ndio maana mafaili yanakuja manne: .html, .module.ts, .css na .ts yenyewe. Tutaangalia kila kimoja kwa wakati wake, lakini sasa hivi tuendelee katika components. Tulisogea kwenye components kidogo, tukaangalia ion inputs, lakini kabla sijamaliza ngoja nikuandikie command hapa, kama kuna watu ambao hawakuiona command ya kugenerate page. Niandika ionic generate page, nikaandika page name basi. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimegenerate page ambayo niliandika mengineyo, page yetu tuliita mengineyo, yenyewe itagenerate kule mafiles automatically. Kwa hiyo ukitaka kugenerate page yoyote utaandika hivi. Tutaangalia siku za baadaye jinsi ya kunavigate kwenda kwenye page nyingine. Tuandike, tukumbushane baadaye later how to navigate to another pages, tutaisoma ya, lakini haraka haraka leo tuendelee kwenye hizi components zetu tuzimalize. Ni rahisi, utajifunza nyingi, utaziona. Kwa input tukasoma aina zote za inputs. Leo tukaangalia radio buttons. Kwa mimi naingia katika page, nataka niingie katika page zangu zote, nataka nichukue hii home kama ndio sehemu ya kujifunzia wote. Mimi nafuta kila kitu kilichokiandika katika tutorial zilizopita hizo. Nafuta na iacha empty tu. Lesson 2 labda tunaangalia radio button. Radio buttons ya kwanza. Tutarudi tutaangalia vingine. Kwa hiyo tumesema radio buttons. Sasa hivi kwa tunaenda kutafuta huku kwa radio buttons zikoje. Hapa kuna sehemu imeandikwa radio. Kwenye radio hapo tunaenda kuiangalia radio inafananaje, documentation yake ikoje. Radio. Ndio hivyo. Yeah. Tafute radio. Where is radio? Radio this one. Kwa hiyo radio inafananaje? Kama ya kuchagua tunajua radio buttons jinsi ilivyo, ndio hizi kama unavyoziona. Kwa hiyo wamekupa mfano, wamekupa ya ion list vile vile wanapenda kutumia ion list ku surround the components ili iweze kujiarrange vizuri. Kwa hiyo nikipaste hapa zote, nimeanza hapa ion list, nimemaliza huko ion list. Mimi nakuonyesha jinsi ya kutumia resources zilizopo, jinsi ya kucopy na kupaste, kujua jinsi ya kutumia. Vingine vingi utajifunza wewe mwenyewe, kwa sababu siwezi kaa labda nakuonyesha kila kimoja, labda unaandika labda ion label, unaandika ion label, lakini utajifunza tag jinsi zilivyo. Kwa jumla ionic component yoyote inaanza na ion, alafu ni ile component name, ion list, ion content, ion list header, ion list header imefungwa, ion item, ion item imefungwa, ion label, ion label imefungwa. Kwa hiyo kwenye HTML bado ulikuwa unaandika tu label. Kwa hiyo hakika nyinyi ni mna akili ya uchunguzi, mtachunguza vizuri. Radio button tulikuwa tunaandika radio, lakini kwenye ion radio kama unakumbuka tulikuwa tunaandika kama unataka ichaguliwe by default tunaandika checked true, na yenyewe hakadhalika iko hivyo hivyo. Labda kwa sasa hivi tunafanya quick, lakini siku za baadaye tunapokuwa kuingia kwenye vitu muhimu tunaweza tukaidiscuss Nita detail kila moja, lakini na uhakika nyinyi waelewa wa kuweza kusoma kila kimoja kwa kukistudy vizuri, mradi ujue tu kikoje na kujua urahisi wake ukoje. Kwa hiyo nikizisave hapo, kwa mfano ukienda kwenye app yetu hapa, naona choose language imeandika radio Python. Hii Python imekuwa disabled, kama ilikuwa disabled tulivyoiona huku iko disabled. Angalia hapo kuna disabled true. Tukiandika false save, utakuta huku imeandikwa inajicheck. Na hiyo ni kwenye platform moja. Tukiingia platform zote kwa mfano, kumbuka huku juu kwenye hichi kidole kimeandikwa platform, naweza nika switch kwenye platform tofauti tofauti. Unaweza kuziona. Yeah, kwa hiyo kwa mfano kwenye iOS unaona inatokea hivi. Unaweza ukacheck kwenye Window inatokea hivi. Window by default hizi tabs huwa zinaenda juu huku. Hizi tabs. Kwa hiyo usishangae kama zimetokea huko juu. Japokuwa unaweza ukazipeleka manually chini. Yeah, kwa hiyo hizo ni radio buttons. Bila kupoteza muda tuende kwenye component inayofuata ambayo hapa tumeita nini? Checkbox. Kwa hiyo hizi baada ya kuwa tumeziona mimi nazifuta, wewe utaweza kurudisha nyuma na kucheck ikoje hapo. Yeah. Tunaenda kwenye checkbox. Na zenyewe unaziona checkbox ni unamaanisha unaweza kucheck multiples, ndio maana checkbox tofauti na radio button. Kwa mfano wake ni ion item, kwa unaenda pale pale. Sasa unaweza kujiuliza mbona hapa tumeweka ion item pekee yake hatujaweka list? Unaweza ukaweka list mwenyewe unavyotaka. Umeziweka hizi check. Na iko disabled, disabled. Yeah. Kwa mfano tunaweza kuongeza sisi nikasema baba niweke ion list ili iweze kufanyaje? Kujiarrange vizuri. Kwa hiyo tunafunga zetu. Unapo ion item ni vizuri katika ndani ya ion list, lakini not mandatory. Lakini ni vizuri iwe kwenye ion list. Kwa hiyo sisi tumewekewa hizi input mbili. Tuongeze ya tatu, yani tuweke dangerous nini nini. Sema labda tu ni name tuisema ya kwetu sisi. Ya kwetu, ya kwetu 1, ya kwetu 2. Unaona? Sasa zote zimekuwa checked. Kwa hiyo zimekuwa checked by automatic. Sasa tunaambia hizi false. Unaweza ukaandika false au unaweza ukaitoa tu kabisa checked. Kabakia ile moja ya kwao, hiyo ya kwao. Sisi za kwetu checked tunatoa. Sio lazima zote ziwe na checked automatic. Hii disabled unaweza ukaitoa na false au ukaitoa kabisa chochote kama sasa zetu tulivyoona. Kwa hiyo nani hapa inakuja tunaweza tukacheki. Kwa hiyo checkbox tofauti na radio buttons yenyewe inaku allow ku select multiples. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni checkbox. Kwa tuangalie kinachofuata hapa, tunasema tutaangalia select. Tukatafuta select kwa huku. Unaweza ukaziona hapo na kabla hujatumia unaona. Una select ikoje, ikoje. Aina zote unaziona. Kwa mimi nachukua tu hichi kidude kimoja cha select na kiweka hapa. Nafuta vyote hivi kwa sababu tayari tumeshavitumia. Tutarudisha nyuma kama utataka kuona zaidi. Yeah. Kwa hiyo select ni kuselect from the drop down. Kwa hiyo kama hapa huyu ameandika gaming, kwa hiyo gaming zimekuja orodha ya gaming, games ya ndio gaming. Kwa hiyo anachagua. Unaona kama ulimruhusu kusema multiple, kuselect multiple ni kwa checkbox. Kwa hiyo kabla tusingesema sisi labda nini lugha, tukasema labda nani yetu labda ni Kiswahili, Kiswahili, English. Alafu na vingine tukaviacha kama vilivyo huko tukavitoa. Kwa mtu akichagua lugha Kiswahili, English. Kwenye iOS the same, kwenye Windows pia. Si ndio hivyo? Sasa hivi vyote tunajifunza hapa, lakini hatujaona kama tutatumiaje sasa katika operation zetu zote, tutakuja kote huko. Kwa hiyo ni ion list nimeweka hapo, ni ion label, ion item, ion label, tukaja tuka ion select. Kama nilivyosema inaanza na ion alafu inakuja na nini hapa. Hizi zote hizi nini kwamba hapa inatumika imefanya hivi na hivi, vyote tutakuja kujifunza, tutajitumia. Hii ni kama ile katika input tunaona tunaandika name is equal to, zote tutafanya, tutaangalia. Kwa sababu unaweza ukatoa na still ikafanya kazi. Yeah.
Ion option kama kule kwa kawaida unasemaga option. Umeona? Labda name, labda value, kuna gani values, labda hii ni Kiswahili inakuwa labda SW Swahili, English inakuwa EN English. Vyote vile tutaona baadaye jinsi ya kutumia, haina shida. Tuangalie labda component inayofuata nataka kujifunza ni date time. Date time zipo zote huko. Date time hizi ni kama date picker. Rahisi tu. Zipo date za aina nyingi nyingi. Sasa wewe utajifunza kutokana na unavyotaka kuona zaidi zikoje. Utajifunza. Ukitaka kuona maelezo zaidi unaweza kuingia hapo kwenye nini? API doc kwa hicho kitu husika. Lakini kwa sasa hivi tutumie ile ambayo imepewa mfano kwa tuiweke. Start time. Yeah, hapa amekwambia hivi display format, pick nini, ng model nini, time start. Hivi vitu vyote ameandika hapa hivi. Kwa nini nimetoa error hapa? Ni kwa sababu sisi bado sikutaka kuintegrate na hivi vitu vya TypeScript, lakini kwa haraka haraka unaweza ukaichukua tu hiyo ukaidefine huko haraka haraka ili tusikulete error. Siku za baadaye tutaona kwamba ni nini. Nakwambia hichi hakija found. Na ikipa hii ni kwenye TypeScript huku kuna hii TypeScript ndio tulikuwa tunaandika sisi command zetu zote za back end, yani ni kama back end ya application husika, lakini sio back end, ni back end ya front end hapo hapo, sio kwa maana ya back end ya server side. Kwa hiyo hii ndo scripting language ya Ionic, ndo TypeScript. Kwa hiyo nasema is equal to n, ni n inaweza kuwa namba nini, lakini naweka empty kama ni initialize mradi kutoa ile error na ikafanya kazi. Kwa hiyo haina shida, tutajifunza vyote hivyo, ni mazoea tu, anakuja na mazoea vyote. Unaona? Ni time picker, ni kama draw ile na draw vizuri kabisa. Unaona? Kutokana na yeye alivyoweka yeye, ameweka hapa kwamba format iweje. Unaona? Kwa sababu display format ni start picker format hii hapa. Lakini ungeweka format yako labda ni ya day, date nini na nini ingekuja. Sasa kwa more documentation na ukiingia hapa na kwamba ion date na date inakuwaje. Kwa mfano hapa nilivyo click mimi hapa nilitoka nika click API doc, yani for more information. Kila component waga na more information kwenye ion doc. Kwa nimecopy ile kwenye ion doc kwa component, labda nikuwekea hapa chini. Hiyo yenyewe imewekwa date format, ameweka hicho kitu. Kwa nikiingia hapa, ile ya kwanza ilikuwa ni time, lakini kwa pili ni date, inatoka ni date na kutumia. Pili. Nini? Yeah. Sasa ningetaka na yenyewe itokee na muda, ningemwambia pale pale kwamba naunganisha hivi na hivi. Nataka pia itokee na muda. Unaona? Imetokea date and time. Ndio sio kitu kizuri. Ndio kutumia muda peke yake na peke yake. Kwa hiyo date time tumeenda vizuri. Labda tuangalie component inayofuata ili tuje kwenye vitu vya muhimu muhimu sana. Hivi vitu vyote ni basic sana. Buttons. Buttons ziko za aina tofauti tofauti na zenyewe unaweza ukaziona hapa. Buttons ziko default, outline, clear, vyote hivyo sitaki kukuchosha kwa sababu documentation utaipata. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu hapa, nachukua zote za aina zote tuzione buttons. Ili tuziweke sehemu moja tuzione zote. Buttons. Na paste hapo. Sijabadilisha huko. No need. Kwa hiyo hizi zote tumezipaste buttons hapa. Lakini kwa ajili nataka tuone moja moja, labda ngoja nizipe zote full. Full ni kama class ambayo ina define kama inatakiwa iwe full. Ikiwe whole. Unaona? Ili tuweze kuziona zote independently. Kwa kila moja tunaweza tukasema bana hii kwa mfano labda hii ya kwanza, na zenyewe zina color hivyo. Ukisema color light, kama tumeona kule color, color secondary, color danger, color nini, tunasema color primary hapa ni sana kusema ukiacha tu default. Unaona? Default ni color primary. Unaona? Yeah. Kwa hiyo unaweza kuweka madoido yako, unaweza kusema labda hii ni outline kumaanisha kwamba itokee mstari tu. Unaona kama hivi. Unaona? Kwa kama usingeweka full hii, ungeweka rounded round hivi, ungeiona imetokea kama hivi. Unaona? Kwa unacheza nazo tu mwenyewe. Kusema labda small kanatokea kadogo. Yeah.
Unaweza uka notice kwa sababu kuna nyingine kubwa huku, lakini kwa mfano ningeiwekea small ya chini yake ya secondary, utakaona tofauti na wenzake. Kamenyea kidogo. Yeah. Kwa hiyo hizo ni buttons, ni rahisi tu. Yeah. Kwa hiyo tuingie fabs. Fabs ni floating action buttons. Tuziona mfano wake, tunaziona mara nyingi hata kwenye Gmail ukitaka ku start new email ni hizi. Yeah. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi naichukua tu moja wapo ya chini huku. Lakini zote zina una define where should it be. Paste vitu vyangu pale. Ukiangalia hapo imekuonyesha button yako hiyo huko chini ndo floating action button. Kwa hiyo mfano mimi nataka kuiremba sasa. Ion fab inaanza ion fab inamaliza fab. Kama tulivyosema tumeita inaitwa fab, kwa hiyo unajua unaanza na ion fab. Ndio maana sianze kufundisha scripting kwamba inaandikwaje, inaandikaje hivi na hivi, na hakika wewe ni intelligent sana utaweza kujua. Kwa sababu mambo yasikucheleweshe muda kujua unaandikaje. Wewe unajua wapi unakipata, utachukua, utakopi, utakiweka, utajifunza taratibu kwamba unaandikaje. Though unaweza ukajifunza kuandika bila kucopy kule. Inakuja automatically hiyo, nakushauri. Yeah. Kwa hiyo ion fab inamaliza ion fab. Hii ni definition, nataka kiwe wapi fab yako. Umeona? Labda unataka iwe right afu bottom. Kwa hiyo ungesema hapa iwe right top. Ingetokea kule juu. Ukiangalia huku juu, hii huku. Umeona? Labda tuione vizuri, tubadilishe rangi. Imeandikwa color light, kwa hiyo color primary. Umeona? Inatokea huku juu. Umeona? Na ina button yake, ina icon yake. Na icon imeandika arrow left, arrow nini. Sisi tunaweza kusema tukasema icon yetu tuite nini? Tuite icon yetu labda tuite add, ambayo ni kama plus. Unaona imekaa huku juu. Unaona? Yeah, kwa hiyo ni fab ambayo ina list, lakini sio lazima tuweke list. Tungeweza kuzitoa hizi ion fab list zake. Ingebaki yenyewe kama yenyewe ambayo ina kitu hata ukiklik. Lakini kwa sababu tunataka tuone list hapa, list inakwambia list unaweza ukaziweka. Kwa mfano hapa zimewekwa list ion fab list. Hii ni button kwanza ya kawaida tu ambayo yenyewe imekuwa baada ya kusema ion fab unasema ion, baada ya kuandika ion button unaandika ion fab. Kwa hiyo baada ya kusema hapa niweke center kwanza ili tuweke itokee katikati tuione vizuri. Center na sio right tena, ni middle. Middle center. Yeah, tokea hapa katikati ili tuweze kuiona. Kwa hiyo hapa hivi kwa sababu tumeweka middle ina position ya vitu viwili. Hii list inaweza ikawa mbili huku mbili huku. Ngoja tuweke hapa vizuri uione. Kwa hiyo list ukiangalia hapa imetokea vitu viwili huku. Twitter pamoja na nini, logo Facebook na logo Twitter. Kwa hiyo hii ion fab list kama ukiiona imesema ion fab list imeanza hapa imeishia huku chini. Imeandika side imedefine labda left itokee left. Kwa hiyo mimi ningeweza kuziweka nyingine labda pande zote, labda left, right, right hiyo hapa, top, down au bottom. Tuangalie itakuwa. Yeah, kwa nikibonyeza hivi hapa zimetokea sehemu zote na kila moja unaweza kubadilisha ya kwake. Unaona? Inapendeza. Yeah, hizo ni fabs. Utatumia wewe sehemu nyingi unataka ziweke na kila moja naweka humu ndani ni button. Kwa hiyo utatumia. Yeah, tuangalie inayofuata ni gestures. Kabla sijafundisha gestures ndio maana nikufundisha vingi, lakini ngoja tutangaze gestures maana nini. Hiyo naomba iwe tutorial inayofuata. Yeah, kwa sasa tuishie hapa. Asanteni.